Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Aliyempangisha hii Shakila hii nyumba ni unamfahamu?
Hivi unakumbuka tulivyokuwa States, kuna siku nilikwambia kwamba na ndugu yangu anakaa huku Tanzania tulimwacha. Do you remember?
Kweli.
Sana. Sana.
Lakini si unasikia njaa? Ha? Au unahisi njaa?
Eh.
Maana mimi nikajua labda hutaki kula au kuna jambo lolote limetokea, limekuboa.
Wala sio hivyo basi, tulikuwa ni kwenye binadamu tunafikiria, unajua unaweza yaani nilikuwa hapa nataka ninyanyuke nije nikusaidia, afu ghafla nikajikuta akili imesafiri sehemu nyingine.
Okay. Basi haina shida. Ndio hivyo, mimi nilipanga kwa hiyo siwezi kufahamu chochote kinachoendelea huko nyuma. Tumeambiwa ulipangishwa na mimi nakuja kuishi.
Okay. Kwanza mimi leo ni lady wa hii meza, kwa unasubiri kutengewa.
Na nilivyokupikia, usipojing'ata vidole, mimi sisemi.
Okay. Bado tupate lingine.
Au sijali, nakuja. Wewe unahitaji kunenepa mama. Haya, ushindwe wewe. Ah. Ushindwe wewe.
Kwa hiyo tunakulaje yani na tunafungua moto tunaingiza mikono.
Oh. Hata sijazoea mambo ya kutenga, ndio maana nakwambia ukanisaidia.
Okay, bado sahani, bado glasi za juice, glasi za maji.
Ah. Okay. Mimi ndo mtumwa wako. Nikusaidie sawa eh? Eh.
Hey, Shem, karibu. Maana umenitoa mkuku mkuku. Nilikuwa na mizunguko. Nimeona simu yako nikasema labda kuna emergency.
Yeah, of course kuna emergency. Yani Lucy, hivi unajua kama Susan yuko hapa Bongo?
Sasa
Yeah, unajua hilo au hujui?
kuna sababu unaonekana kama kuna
No, yani I just want to know, yani wewe unajua kwamba Susan yupo?
ndiyo najua.
Alikupigia simu wakati amekuja airport ukampokea?
Amepata tatizo.
Sio tatizo. Hivi Lucy, inakuwaje my girlfriend, mchumba wangu, hatujaonana for 6 months, simpati kwenye simu, email, sawa. Anakuja Tanzania for the first time, anampigia Levi ndio aenda kumpokea airport.
Eh?
Anajua my email.
Subiri. Yaani Levi ndio kaenda kumpokea airport.
Mimi ndo kaka yake Levi nakwambia. Levi ndio ameenda kumchukua Susan airport na ndo amemuelekeza nyumbani kwangu mimi ninapokaa. Susan hapajui mimi ninapokaa. Yaani mimi nimekaa nyumbani siku najiandaa, nasikia mlango unakuja, "Des, you I miss you darling." Like seriously?
Sasa
Yeah, okay, haya, sawa, you miss me and all that drama zake uzungu mwingi. How did you know napokaa? Simple yani kabisa. Levi.
samahani kwanza shemeji yangu. Sasa ulivyofanya hivyo yani nikamuona yani vile anavyofanya.
Jesus, well, that's
Nikajikuta nacheka. Usifikirie kwamba sijakuchukulia jambo lako serious.
yule ni rafiki yako. Kwani si ndio hivyo? Yaani najaribu kukuonyesha the drama ambayo ameletea kwa sababu haiko sawa.
Ndio.
Yaani mimi nilikuwa nategemea kwamba angenipigia bora angeniambia nimempigia Lucy and all that, sijui unanielewa. Lakini from nowhere tu amebump kwangu, Desmond, I know, alafu amekuja. How comes anampigia Levi kumpokea airport, sio mimi?
Kwani
Hizo rekodi zote zilizopo humo ndani nahitaji ukaziingize kwenye system tena kwa haraka inavyotakiwa,
hukukuta hata labda message, email, labda alikukosa, lakini hata kama akikukosa, kwa nini asianze na mimi?
That's what I'm wondering. Yaani hicho ndo nakishangaa. Mimi I thought mtu ningemwambia kwa sababu nilicho doubt, kwa sababu wewe you don't know my place, right?
Sababu mimi
Hiyo sehemu mpya nilokaa sasa hivi you don't know it.
yeah.
Levi ndo napajua. Namuuliza eti ananiambia Levi, like seriously kweli?
Yani
Unafanyaje sasa?
Acha tu.
That's what?
Hello, Levi. Nakuomba kwangu.
What's up?
Yaani mimi nimeona aje atatue utata huu, maana yani hivi hatuwezi tukapata majibu na jambo sio la kawaida.
Lucy, mimi yani kichwa changu sasa hivi sidhani kama Levi atakuja eti mimi nimekaa hapa Levi aje kukaa hapo aanze umuulize eti kwa sababu gani and all that. Drama tu zitakuja hapa. Sijui unanielewa? Alafu mimi ni mtu mzima, Levi is my young brother, alafu namjua vizuri. Ataleta stori zake hapa na ujanja ujanja wake watoto wa mjini anauleta. Mimi sitaki kusikia hizo conversation zenu.
Kwani wewe unahisi nini? Maana mi bado kinazunguka sipati majibu.
Lucy, umesahau? Acha mimi niende bwana. Wewe ngoja akije huyo Mr. Levi Washington.
isizidi siku. Na ukishamaliza tu naomba unirudishie niweke sehemu nilipozikuta.
Sawa. Kazi yangu hiyo, hamna shida.
Nakuamini Lisa. Mume wangu amerudi. Chumba mlango wa kwanza pale, naomba uingie.
Ah, no, siwezi kuingia chumbani.
Naomba uingie kile chumba.
Siwezi kuingia chumbani. Hamna sehemu nyingine ukanielekeza?
Kile chumba hakigusi hata siku moja. Naomba akaingie kile chumba.
Inakuwaje kila siku wewe ni nani? Pesa tu. Pesa tu.
Kwani Robin wewe uko kwa ajili ya nini? You are a man, unatakiwa uniprovide. Nikihitaji hela wakati wote natakiwa unipe. Sasa unaniuliza kila wakati pesa, kila wakati pesa. What do you mean?
Wewe unafikiri hapa nimekuwa benki kuu eh? Na sio benki labda ya Tanzania, benki ya Uswizi. Kama hiyo itakuwa ni shida ambayo unafikiri kwamba wewe una siri. Siko tayari kuvumilia tena siri. Toa siri popote unapofikiri kwamba inaweza kutolewa.
Kwa hiyo Robin, umenifanya mimi ni uwanja wa mpira ambapo kabla wachezaji hawajaingia, unaingia unapiga danadana zako, unapiga unapiga unafunga wakati kipa hayupo, unafurahi mwenyewe, alafu kishachoka unaondoka. Hakuna mtu, you cannot leave me, cha kwanza. Na hela utanipa.
Nikwambie kitu kimoja. Kama unafikiri hapa ulikuwa umepatengeneza kama sehemu yako ya kuchuma tu, unakuja unachuma tu unapotaka. You are wrong. You are very, very wrong.
And if you think leaving me is very easy, you are wrong. From the very first chapter to the end. Nitatoa hii siri.
Toa siri. What is siri?
Oh, karibu umefika.
Yeah, nimefika.
Oh, ulisema unaitwa nani?
Naitwa Sasha.
Oh. Naomba hiyo.
Pochi.
Mhm.
Karibu. Sasha?
Yeah, Sasha.
Okay. Ni kazi gani maybe umewahi kufanya?
Kazi nyingi, fanya kazi stationery, kwenye catering mbalimbali mbali huko.
Okay. Umewahi kusafiri hivi? Umeenda wapi?
Arusha, Mwanza.
Jamani, siongelee habari za Mwanza. Naongelea habari za South Africa, maybe unaenda Brazil hivi.
Hata passport sina. Niko Brazil nafikaje?
But unaonekana mzuri. Sema basi asante.
Asante.
Kwa hiyo nikikupa labda kazi. Kwanza una miaka mingapi?
Ana miaka 22.
Okay. Kwa vizuri. Natamani nikupe kazi hivi unasafiri, unaisafirisha mizigo yangu hivi. Unaweza ukafanya?
Yaani kusafirisha kupeleka Mwanza na huko nilipokuambia?
No, nilipokuambia mimi.
Huko Brazil sijui wapi?
Yes, yeah.
No, sijawahi hata kusafiri.
Sometimes waga nikiongea napenda mtu ambaye yuko serious. Ni wewe uliomba kazi kwangu, sio mimi nilikutafuta wewe. Unalijua hilo?
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo sasa nataka seriousness.
Ni kwamba yani sijawahi kwenda huko, ndio maana nimekuwa surprised kidogo.
Ya, ndio maana nakuuliza mtu akikutafutia labda passport, sijui visa, nini nini nini. Anyway, tuachane hivyo. Kwanza wewe ni jasiri.
Jasiri mimi, ndio maana hata nimeweza kuface nikaomba kazi unisaidie, nashukuru umeniita, nimeletwa mpaka hapa na nimeweza kuface na natumaini unaweza kunisaidia.
Alikuleta hapa amekwambia?
Hapana, wala hata alikuongea chochote.
Ulivyofika hapo unaweza ukatoka peke yako?
Gari yenyewe sioni hata nje.
Okay, kwa hiyo nadhani unaanza kujipa kwenye akili kwamba ni biashara gani nafanya.
Hapana. Hapana.
Kiufupi ni zile biashara zetu ambazo lazima upewe training aidha kubeba au kumeza.
Nakwambia hii siri lazima nitoe.
Vipi? Karibu. Habari zinatokako?
Unataka kuzijua? My baby, my darling, my sweetheart, my doctor. Unaweza kuniambia siri gani inayozungumzwa hapa? Robin, I'm just talking to you kwa taarifa yako nimesikia. Unaweza kuniambia mlikuwa mnazungumza nini? Okay, sitaki kujua mnazungumza. Siri gani ambayo inatakiwa kufichuliwa?
Niulize kwa wakati mwingine. Acha sasa hivi I'm telling you.
Calm down.
Acha nipumzike sasa hivi. Next time.
So kama uko tayari, naweza nikakutafutia vijana wakakupa training na ujanja na kila kitu jinsi ya kutaka. Kuna watu ambao watakuvusha airport. Mbona kama hujiamini?
Nakusikiliza, nakusikiliza.
Anijibu kwanza, uko tayari au uko tayari?
Yaani kubeba, kumeza, yani kubeba nini na kumeza vitu gani?
Wewe nadhani ni mtu mzima, unajielewa. Ni biashara gani ambazo sio rahisi kuvushwa maybe airport? Ni biashara gani mtu ukikamatwa unapigwa ndani kama miaka 20, 30?
Madawa obviously.
Yes, ndio kitu ninachokizungumzia.
Madawa.
Hilo ni jibu tosha.
Samahani. Madawa ya kulevya.
Unatetemeka.
Hapana. Madawa hapana.
Kwa hiyo ulivyokuwa unaomba kazi kwangu ulikuwa unaomba kazi ipi?
No. Yaani nikajua labda una shughuli zingine, I mean labda kuna maduka ya nguo ambayo naweza nikasimamia.
Ushakuona Instagram nimeposti nguo au nimeposti chapati? Maybe labda nafaa kuwa mama ntilie. Nimeongea kitu gani cha kuchekesha?
Mimi nafaa kuwa mama ntilie hivi nilivyo?
Yes, of course.
Au kwa sababu nimeomba kazi ndo nafaa kuwa mama ntilie?
Yeah, kama huwezi kufanya hizo biashara unatetemeka, you are just shaking. Oh, unaweza ukaenda mlango mweupe. Karibu tena eh?
Hakuna option nyingine da Shakira?
Karibu. Nadhani Instagram watu wananijua. Umeelewa? Shika. Karibu tena. Ukijifikiria ukiona unaweza ukapiga kazi, karibu tena.
Nashukuru sana.
Wasalimie. Halo? Ni kwa nini huyo binti mmemleta mpaka hapa mkuongea naye kitu chochote? Mnajijua ambapo mko maboga, si hamtumii akili wala mna akili ya kutosha, si ndio? Na kwa nini mmemruhusu aingie na pochi? So mwambie mtu mwingine ampeleke, afu mimi nataka niwe na kikao na wewe haraka sana iwezekanavyo.
Hello Lucy. Vipi, niambie.
Unapigiwa simu, unajibeba mwenyewe mpaka airport bila hata kunitaarifu.
Unamaanisha nini?
Una nini kati yako wewe na Suzy?
Come on. Unafikiri mimi na Suzy kuna kitu gani kinaendelea?
Kwa nini hukuniambia kama amekupigia simu kwamba anakuja?
Lucy.
Jina langu.
Sasa kwa hiyo mimi kosa langu kwenda kumchukua airport, si ndio?
Wewe unaona uko sawa?
Ah, Lucy, yule ni shemeji yangu mimi. Alinipigia simu na mimi nilikuwa airport. Kwa hiyo nilichoona cha maana ni kwenda kumsaidia airport. Na kwa sababu haikuwa na ulazima kuwapigia nyie kwa sababu mlikuwa mbali, nikaona sio mbaya nimsaidie.
Sawa. Sawa.
Sasa nimefanya kitu gani kibaya? Come on, Lucy.
Kwa hiyo unaona kabisa uko sawa kabisa.
No, Lucy, hakuna kitu kibaya nilichofanya pale. Lucy, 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 come on, come on, come on.
Hivi unajua mlinifanyia nini nyinyi? Mlinifanyia nini nani Amerika?
No, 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 no. No.
Amerika kulala naye wewe.
No, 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 Lucy, nisikilize basi.
Niachie.
Nisikilize. Come on, Lucy. Lucy, Lucy. Lucy, come on. Come on. Come on, baby. Okay? Come on. What's wrong with you?
Kame.
Bwana, utajipaka shine leo.
Nishafika nyumbani sasa. Shine naenda nayo wapi sasa hivi?
Muone kaka wako kakuona mwenyewe.
Yes.
Anaitwa nani kwani?
Hmm?
Basi jifanye umesahau.
Ah, sijasahau.
Ere.
Wewe nasahauje paka wangu? Vipi?
Sorry kidogo. Mambo.
Come on, come on, come on, come on.
Yeah, za kwako.
Hey.
Sasa hivi? Sasa hivi?
Beautiful.
Aya. Pale pale. Aya. Baby, I should go.
Where?
Kwenye kazi. But I missed you so.
Ushaonekana tofauti mpaka mwenyewe nikajiuliza nyumba hii leo imetiliwa gundi au imekuwa nini? Mwenyewe naanza kufurahi na kukuta nyumbani unaonekana kama material ya mwanamke ambaye anapaswa kuolewa, kumbe mtu mwenyewe sasa da. Hivi Brenda, una tatizo gani?
Kwenye nini?
Hivi kwa mwezi mzima unaweza ukaniambia umekaa ndani ya nyumba hii muda gani?
Sasa
Robin, sometimes mwenyewe si unajua anakuwa na hekaheka za kazi jamani. Sasa wewe mbona saa nyingine kama hivi unarudi saa hizi jamani? Si ulikuwa kazini?
Kwa sababu kazi yangu mimi mwenyewe ninaielewa, ya kwako sielewi. Ni kazi gani unayoifanya? Eh?
Huh?
Hata Amerika ulifanya kitu hiki hiki.
Okay.
Kwa hiyo
Okay, listen basi.
huu ndio mchezo wenu, si ndio?
Sawa sawa. No, it's okay. It's okay. Nisikilize basi. Come on, Lucy.
Niache
Lucy, come on, please cool down. Okay?
For what?
Sasa unafikiri ukikasirika hivyo ndio faida?
Excuse me.
Okay, nisikilize basi. Wewe unakasirika hivyo lakini Lucy, yule mtu alihitaji msaada. Na ni shemeji yangu.
Sioni la kunifurahisha.
No, sasa alihitaji msaada, ningefanyaje mimi?
Nenda.
Lucy, kwanza nani amekupa habari hizi? Huh?
Huna haja ya kumjua.
Oh. So, that's your best word in your dictionary. Sina haja ya kumjua.
Unaonaje?
Oh. Lucy.
Yes.
So hutaki kuniambia?
Kaka yako. Nenda. Toka. Nenda.
Don't ever touch me again like that. Don't ever touch me.
Who are you, by the way? Emma, leave me alone. Just go. Nini? Unasubiri nini?
Okay? Thank you.
You're welcome.
Ungekuwa unafanya kazi ambayo inaeleweka, mimi naijua, ni kazi ambayo ninajua kwamba kweli huyu anatoka anaenda kazini, lakini kazi haieleweki. Hutaki kuniambia unafanya nini?
Lakini Robin, kipindi chote tunaanzana, si ulinikuta mimi na mishemishe? Sukani accept na mishemishe zangu, si ndio?
Ulikuwa mwanamke ambaye ni wa kuolewa sio wa kuolewa?
Sasa wewe mpaka unaniengage ulikuwa unategemea nini? Si umeona mimi ni wife material?
Wakati ule si ulikuwa hujaengejiwa, sasa hizi umeengejiwa, si ndio? Unapaswa kubadilika, unapaswa kuwa
Lakini si umenikuta na mishemishe zangu, Robin. Tungefanya makubaliano kwamba kipindi kile niache mishemishe sawa, lakini mpaka unaniengage umenikuta na mishemishe. Sasa how come sasa hivi uanze kuniblame jamani?
kwenye mishemishe yako hiyo unayofanya umeleta shilingi ngapi? Niambie umeleta shilingi ngapi? Mwezi mzima unapatikana nyumbani siku 3. Alafu unaniambia mishemishe gani hizo? Alafu kitu kingine nishakuuliza, mbona tabia zako hazieleweki? Eh? Juzi hapa nimekuuliza una matatizo gani na kazini yangu? Brenda, hii itakuwa ni tiketi yako. Kama
Sikiza nikwambie kitu. Robin, labda iwe tu uwe umeamua au una sababu zako zingine, maana mimi mwenyewe sikuelewi. Sikuelewi nimekuja hapa, oh, kazi nzima. Kwa sasa hivi kazi yako ndio imekuwa ndio kisingizio humu ndani, si ndio? Kila kitu imekuwa kazi, kila kitu imekuwa kazi Robin. Kwa hiyo unataka kuachana na mimi kwa sababu ya kazi, si ndio? Au una sababu nyingine?
yaani wewe mtu anapokuja na furaha yake nyumbani anaweza akaja na furaha na nini na nini, lakini inaweza ikatibuka tu muda wowote. Mimi ninachokuambia ni kitu kimoja, sawa? Yawezekana katika hili, sawa? Mwisho wake utaishia kwamba mimi na wewe hatuwezi kuishi pamoja. I'm telling you the truth.